Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya kujifungua kwa upasuaji. Kwa kipindi hiki ambacho tunakiendea hata tulichopo, wakina mama wengi ambao hapo mwanzo walijifungua kwa njia ya upasuaji wameendelea kunong'ona ya kwamba hata kama umejifungua kwa njia ya upasuaji, waweza kwa mara ya pili ukajifungua kwa kawaida pasipo tatizo lolote. Lakini ukweli uko wapi? Ni kweli inawezekana mama akajifungua kwa njia ya kawaida hata kama hapo mwanzo alijifungua kwa upasuaji? Ikiwa unajiuliza swali kama hili, jibu ni kwamba inawezekana mama akaweza kujifungua kwa njia ya kawaida hata kama hapo mwanzo alifanyiwa upasuaji. Lakini hata hivyo, suala hili alipo kwa kila mwanamke. Wapo baadhi wanaweza wakafanikiwa, lakini wengineo ikashindikana. Na jambo kubwa la kulitambua ni kwamba mama anavyoamua kujifungua kwa njia ya kawaida, inawezekana akakumbana na matatizo ambayo wakati mwingine yakampelekea kifo mtoto, kifo mama, ama wote wawili. Na ndiyo maana maamuzi kama hayo haipendezi aamue mama kama mama. Ni vema endapo daktari atatoa ushauri kwa vile alivyomuona, historia ya mtoto wake wa kwanza, vipimo alivyomfanyia, maendeleo kiujumla, na ndipo aweze kutoa uhakika wa mama huyo kuweza kujifungua. Sababu ambazo akina mama wengi wamejikuta wakishindwa kuruhusiwa kuweza kujifungua kwa kawaida hata kama ambao hapo mwanzo walijifungua kwa njia ya upasuaji ni kama ifuatavyo. Moja, ni uzito uliopitiliza. Mbili, ni shinikizo kubwa la damu wakati wa ujauzito. Tatu, umri mkubwa, yaani mama aliyezidi miaka 35. Nne, upasuaji wako wa awali ulifanyika miezi 19 iliyopita. Tano, mtoto wako tumboni ni mkubwa sana. Sita, wakati wa upasuaji ulichanwa kwa wima. Endapo mama atajaribu kujifungua, kuna nafasi kubwa sana mshono wake ukaachia wakati wa kusukuma mtoto, hali ambayo yaweza kumletea madhara kwa mama pamoja na mtoto mwenyewe. Na ndio maana wakina mama walio wengi, kama mwanzo alijifungua kwa njia ya upasuaji, hata mara ya pili huamua kufanya hivyo ili kukwepa milolongo mingi ambayo yaweza kumtokea.